Mr. Sakaja is the worst langhead we have ever elected in Nairobi. Wa madimbos, other than having dimbos, hakuna kitu kingine anaomba hapa Nairobi. We cannot be electing langheads from now onwards. Kama hujasoma, Sakaja is a university dropout and we made a mistake of electing him. If he cannot defend devolution, amepeana government, government iko na docket zake. What if atufanyie kazi? The same government that has failed Kenyatta National Hospital, hakuna food. Saizi ukigonjeka unaambiwa utafute food huko nje. And then sasa county pia imewapea tena functions zingine. Tuko na shida as a country. We as residents of Nairobi, we should raise up and defend our county. This is our county. Mbona wasichukue Machakos if national government is serious? Si wachukue county zingine? Why Nairobi? Because wanajua it is making a lot of money. This is our money. We don't care whether this is a capital or we are in Nairobi. That's what I know. And they can take even Kisumu. They can take Mombasa. But this Nairobi, Nairobi is ours. We need to see devolution working for the people. Sasa government, reaching government imekuwa ngumu sana, si ndio? Vijana hawana kazi. Sasa tena mnaona county functions zimekaanga tena zingine zimepelekwa kwa national government. Na on top of that kuna police itaformiwa, polisi ya county na national government integrated. Sasa kanjo watakuwa wanakutoa mbio na askari. Achana ile kanjo peke yako ulikuwa unasimama unawasimamisha. Sasa kuna polisi ako na bunduki wanakutoa. Which to me hiyo ni intimidation government nataka kuanza kutumia kuja kuhangaisha Nairobi residents, na hatutakubaliana na president on that. Zile functions Sakaja ulishindwa Sakaja instead ya kuenda kupeana functions kwa national government, ungetoka tu. You could have resigned as a governor and go home. And we could have respected you as a governor who defended devolution, not someone who goes to State House to celebrate kupeana kaunti yetu kwenda kwa national government. We are in darkness as Nairobians. We are in darkness and we need to see this. This is not only taking functions, but wamechukua tena, there is a police department that is coming up that will be so dangerous to us. It will kill our people, it will maim our people, it will cause intimidation to our people as Nairobi residents. As I rest my case, nataka niwaambie hapa wanabunge.
Oya, Calvo.
Nataka niwaambie wanabunge. I've been saying, this is just 1 minute. I want you to admit. Nataka niwaambie wanabunge. Mimi nimekaa nikisikia mambo mengi yetu ya bunge hapa. Bunge yetu imeharibika. As you can see, si ndio? Hii si ile bunge tunapenda. Angalia bunge iko na watu kando kando. Tumeform structures. Na ule mwenye mlisema kae president, si ndio? I don't care whether it's a caretaker government, but Galigaro mlisema achukue, aanzishe, apeane structures za kuguide bunge for now, si ndio? As we wait for confirmation kama yeye ndiye atakuwa president for 2 years ama ile time nataka kumtoa. Mimi niko na structures za finance kwa vijana wetu, and we are not going to allow anybody in bunge kuja tutumike vijana sisi tutumike. Mnaona venye kama county imepeana functions, unafikiria kijana atapata kazi nyingine tena? Those functions zinapeanwa kwa county, mnaona watu wanapewa kazi, they are worth 500 million. Hiyo ni worth yao. Kijana ule wewe unapewa 20,000 uanze biashara. Biashara gani utaanza na 20,000? Government is giving those people who have money ndio inapea kazi. But young people cannot be youth. Tulikosea nini government? The government cannot create for us jobs, but the small jobs yenye siko inapea wale watu wazee na wale wenye wako na pesa. So if you don't have money, it means there's no job for you in this country mpaka uzeeke. Ukizeeka ukifika 70 years, now you can get a job as much as unajulikana tena. So mimi as from next week on Monday, kuna structures nataka to lay here. Mimi nimejichagua kama finance minister because I know where to take you.
Niko na structures kwa vijana zetu, niko na mambo nitaambia vijana wetu and how we can
Mama uambi.
nitawaambia kuanzia next week on Monday, if you will be here, utasikia tuko na structures kwa vijana, na vijana watapata ajira, vijana watatoka kukalia mawe, na vijana waende at least wafanye kitu. We are tired of sitting each and every day here when our youth cannot even afford a basic meal. Thank you so much. Bunge power.
Asante sana.